Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Kuna baadhi ya vitu ambavyo tunatakiwa kumpongeza mwanadada Zuchu kutokana na kile ambacho tumekisikia ama kinachoendelea katika mitandao ya kijamii kwa sasa. Ni wazi kwamba ni miongoni mwa mabinti ambao wanatakiwa kupongezwa sana kwa huu moyo wa hiki ambacho amekifanya. Haijalishi amekifanya katika mazingira gani, lakini pongezi inatakiwa ziwe kubwa sana. Ni kwamba tayari imeonekana kwamba ni miongoni mwa watu ambao wanatetewa ama hawajapendezwa na kile ambacho kimekuwa kikiendelea kuhusiana na mpenzi wake wa sasa, japo haijawa wazi, lakini iko wazi kwamba tayari ndiye mpenzi wake. Tunamaanisha Diamond Platnumz na kile kinachoendelea kati yake yeye na Rayvanny, yani recording label ya WCB pamoja na Vanny Boy ambaye tunafahamu walikuwa ni familia hawa, wameishi pamoja, wamefurahi pamoja kwa muda mrefu. Sasa katika hili yeye anaweza kawa amechangia kwa kiwango kikubwa sana kumplease na kumtuliza bosi wake Diamond Platnumz, mubebe huyu, na huku akisisitiza wazi kabisa kwamba hiki kinachoendelea kinaenda kuleta picha mbaya zaidi kwa upande wake. Wengi wamesema, baadhi ya watu walioko karibu na Zuchu wanasema yeye anajisikia vibaya sana kuona hiki kinachoendelea, kwa sababu anasema yeye mwenyewe ni msanii tu aliyeko pale Konde, I mean, WCB, kumradhi ndugu mpenzi mtazamaji. Lakini itakuwaje pindi ambapo anaweza akaondoka na yeye, kwa sababu wanasema mara nyingi huwa anatolea mfano kwamba akina Harmonize waliondoka kwenda kutengeneza Konde Music Worldwide, lakini pia kulikuwa na maneno mengi. Rayvanny ametengeneza Next Level Music akiwa bado ndani, hakukuwa na maneno mengi. Saizi anaondoka, maneno yanaenda kuibuka, kitu ambacho kinakuja kuleta picha mbaya sana kwa recording label ambayo mimi mwenyewe nimekuwa nikiifanyia kazi sasa. Vipi ikifika kwa zamu yangu mimi nikifurahia haya yanayoendelea sasa? Na ndio maana nimesema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Katika hili inabidi tumpongeze sana Zuchu kwa moyo huo wa upendo, lakini pia wa kuthamini kitu ambacho wengine wamekifanya. Unajua maumivu ya mwenzio anapoyapitia yanaweza kayaleta kwako na ukaona vile vile ukijaribu kuyavaa wewe ukihitaji kuondoka itakuwaje. Mwanadada Zuchu ameendelea kufanya vizuri pia, mbali na kuwa vizuri ndani, lakini pia hata nje ya taifa la Tanzania amekuwa representative mzuri sana kwa wasanii wa kike. Mpaka saizi ameshafikisha followers ama subscribers zaidi ya milioni 2.15 katika ukurasa wake wa YouTube na kuwa msanii wa nne wa kike kutoka, I mean msanii wa nne kutoka Afrika Mashariki kufikia kiwango hicho kikubwa cha subscribers. Achana na ile ambayo alikuwa ni msanii wa nne katika wasanii watano wakubwa zaidi Afrika. Sasa hizi kwa Afrika Mashariki yeye mwenyewe amekuwa ni msanii wa nne. Ukimtaja Chibu pale juu, huku yeye mwenyewe yumo katika orodha ya 5 bora ya wasanii, haijalishi ni wa kike au wa kiume, ambao wana subscribers wengi zaidi katika ukurasa wa YouTube, na yeye yumo. Lakini pia anaendelea kufanya vizuri zaidi na nyimbo yake ya Fire ambayo bado imeendelea kusimama katika top 10 mpaka saizi kwenye nyimbo bora ambazo zimesikilizwa zaidi kule nchini Kenya, lakini pia kwenye nchi ya Tanzania, lakini pia na Afrika kwa ujumla kupitia mtandao wa Boomplay. Ukipita Tanzania, Fire bado ni namba 3 katika platform hiyo ambayo inahusisha moja kwa moja nyimbo tofauti tofauti ambazo zinatoka kadri muda unavyozidi kuongezeka. Hii ni namba 3 ya Zuchu, lakini namba ukienda nchini Kenya bado pia inashika namba 3 katika 10 bora, lakini pia kwa Afrika nzima ni wimbo wa 10 katika ukurasa huo wa Boomplay, huku tayari akijikusanyia streams zaidi ya milioni 1 ndani ya siku 8 ama katika wiki 8 mfululizo ambazo tangu wimbo huo umeachiwa, yani consecutively tangu imetoka ile 442 ambayo inazungumza vizuri kabisa katika nyimbo mbili, Fire pamoja na Jaro. Ni wiki ya 8 sasa na imesimama katika top 10 mpaka sasa. Lakini sambamba na hilo, Zuchu pamoja na baby baba wake Diamond Platnumz watakuwepo Mbeya Agasti 27, hii ni kesho, ambako yeye mwenyewe Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka kwamba Zuchu atakuwa live Mbeya, ambako Mbeya ni mara yangu ya kwanza kuperform. Tukutane Agasti 27 viwanja vya Uhasibu TIA kwenye stage moja ya Wasafi Bet Official.
ambako huko ndiko wanaenda kudondosha bonge moja la burudani, na ameshare na sisi story hizo kuhusiana na hiyo event ambayo wanaenda kuifanya huko. Nikukumbushe tu kwamba hii event ya Mbeya inamhusisha Diamond Platnumz mwenyewe atakuwepo, lakini kuna Zuchu amesha confirm kuwepo. Baba Levo tayari alishazungumza mapema kwamba yeye ameshatangulia kule pamoja na Heshi Baba, ambao kwa namna moja ama nyingine wameshaonesha kwamba watakuwa kule kwa ajili ama mahususi kabisa kwa ajili ya show hiyo ambayo kiuhalisia wengi hawakuitarajia kuona ikifanyika hivi karibuni, lakini ni bonge moja la show na ni kubwa sana. Stage moja la Wasafi tunafahamu hawanaga dogo hawa watu. So watu walioko Mbeya nadhani ni sehemu yenu ya kwenda kupata burudani na kwenda kufurahia mziki mzuri kutoka WCB, huku Zuchu tukimpongeza pia kwa kuendelea ku maintain peace katika game yetu. Lakini pia nikukumbushe sintofahamu ambayo ilikuwa inaendelea kati ya mahusiano ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz kwa sasa ni kama tayari ishaanza kupoa, kwa sababu kila kitu kiko wazi bwana. Kila kitu kiko wazi. Tumeona namna ambavyo amekuwa akiapia katika events tofauti tofauti. Tulimuona namna alivyoingia katika event ya Barnaba, usiku wa Barnaba alipokuwa akitambulisha album yake. Tunafahamu jambo ambalo lilijitokeza pale. Ni wazi kabisa kwamba alionyesha kwamba wapo kwenye mahusiano ambayo hatuwezi tukayaficha wala hayawezi akafichika tena. Lakini si hilo tu, bado pia namna ambavyo picha zimekuwa zikipigwa, kile kilichokuwa kinaandikwa, maana hivi karibuni alishare picha zake kama mbili hivi ambazo amepiga akiwa na Diamond Platnumz, na ameandika kwamba yeye anakuwa ni mwema pindi mtu unapokuwa mwema kwake, lakini anakuwa ni mpumbavu na mshenzi vile vile kama mtu utakuja ovyo kwake kumzungumzia. Na alikuwa amepiga picha ambazo ziko sexy kiasi hivi akiwa na Diamond Platnumz, kwa aliwatahadharisha kwamba yeye ni yuko vile kutokana na namna ambavyo mtu utamuingia. Na hii iko wazi kabisa kwamba kila mmoja bwana ana uzuri na ubaya wake, inategemeana na wewe umeingia vipi katika 18 zake. Lakini pia Zuchu ni mwanadada ambaye anaendelea kufanya vizuri. Ni pongezi kwake kwa sababu consistency tangu ametoka imekuwa ni kubwa sana kwa upande wake, jambo ambalo kiuhalisia kila mmoja anatamani kuiona, kila mmoja anatamani kuifurahia. Twende mbele turudi nyuma, kila mtu anapenda mafanikio, kila mtu anapenda furaha, kila mmoja anapenda mziki mzuri. Hongera kwa Zuchu, lakini hongera kwa WCB ambao ndio wanamsimamia, japo kuna tetesi kuna clip ya Dudu Baya inasambaa huko kwamba Zuchu naye anataka kuchomoka WCB, huku mamake Khadija Omar Kopa akiendelea kumpambania kwamba achomoke. Sasa ni stori za watu ambao kuwaamini ni vigumu sana mpaka tuje tuone matendo baadaye, ndipo tutakapokuja. Na ukiangalia saizi Zuchu na Diamond Platnumz tayari ni watu ambao wamekolea kisawasawa, alafu mwambie anaondoka WCB, how it's come. Lakini let us wait and see. Ukweli ni kwamba utakuwa wazi, maji yatajitenga na mafuta. Kama kweli ipo, basi Hatua TV tutakusogezea jirani. Lakini kwa leo tunampongeza kwa kuendelea kumtetea shemeji yake bwana Vanny Boy baada ya kuondoka WCB, kwamba ile si vita, basi maisha mengine yaendelee. Hatua TV with you everywhere.